Ambavyo ametufanya. Olunaisire ali Yesu wange akwatage nashemela.
Olweneizire ali Yesu wange ankwata nashemera.
Ikalabashandalaba. Olunaisire ali Yesu wange akwatage nashemela.
Olweneizire ali Yesu wange ankwata nashemera.
Ali Yesu wanje. Oh, yankwatage nye yankwatage, oh, yankwatage, yankwatage,
Nashemera. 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 Nashemera.
yankwatage, Yesu yankwatage, oh, Yesu yankwatage, oh, Yesu yankwatage.
Nashemera. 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 Nashemera.
Barikiwe Bwana Yesu kwa neema na baraka kubwa ambazo umetupatia siku njema leo. Ninakupa heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni mwema na ni mwaminifu. Amen. Alright. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ningependa ukae kwa utaratibu mzuri, vuta kiti chako, sogezeni mbele, msijirundarunde kidogo. Sogezeni kabisa, kaa tu kwa amani. Sogeza tu, sogeza mbele hicho kitu, sogeza hicho mbele kitu. Wakule nyuma usitaka kubwa ambazo anaendelea kutupatia. Sema amina kubwa.
Amen.
Cha muhimu katika kwenye maisha yetu ni afya. Ukiona unayo afya njema, basi ni baraka za kwanza. Jamani, amen. Ni baraka za kwanza. Kwa hiyo tuna sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ya baraka tulionayo ya afya njema. Amen, amen.
Amina.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa wiki hii. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wagonjwa. Sema amina kubwa. Wiki hii nimekuwa na wagonjwa wengi sana. Wiki hii waliokuwa ni wagonjwa ambao ni wiki hii nilikuwa naomba nao, wako wapi? Waamke basi. Wako wapi? Amkeni. Kwa wiki hii nilikuwa na wagonjwa wengi sana. Njoo, njooni basi. Wako wapi? Mbona siwaoni? Au niliwaombea wakapokea muujiza alafu baadaye wakaondoka. Safi kabisa. Tumpe Yesu makofi. Hao wote walikuwa ni wagonjwa. Jamani, ina. Lakini wiki hii tumemwona Mungu sana kwa viwango vikubwa. Sema amen. Kuna mtu mmoja aliniambia nataka kuzaa, nataka kuzaa. Sasa wakati namuombea, Roho akanishuhudia kitu. Akasema lakini wewe huna mimba wewe. Nikasema hapana. Akasema hebu nenda kwa daktari haraka sana uende ukapime. Tuone inacheza ndani. Mpe Yesu. Ngoja nisiseme tutakuja kumsema siku atakapozaa, kwa sababu maadui wengi wakishajua hapa ni hatari. Sema amina kubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa namna hiyo, kwa sababu tunamuona akifanya mambo makubwa zaidi. Jamani, amina. Lakini pia ukimwangalia huyu baba, nafikiri wengi mliomuona siku ile wakati anakuja alikuwa hali yake si nzuri. Alikuja kwa pikipiki, kutembea kwake kulikuwa ni shida kubwa sana. Lakini sasa hivi, ngoja niseme, ruka kidogo tuone kama una nguvu ya kuruka. Piga Yesu makofi. Alikuwa huwezi kuruka au
Nilikuwa siwezi,
ulikuwa huwezi, lakini leo
kwa sasa hivi namrukia Mungu.
mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Jamani, amina kubwa. Lakini wengine bado tunaendelea kuombea. Jamani, amen. Na pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu pia. Njoo. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya binti huyu. Ilikuwa ni siku ya mkesha nafikiri, wakati tunatoka kwa hawa. Sasa tunamaliza mkesha hivi kama saa 6 hivi. Nasikia mlangoni koko. Nataka kulala. Nasikia mlangoni koko koko. Sema huyu ni akina nani? Na wakati huo nilikuwa nina saa 7 kule. Tuseme saa 7 au saa 8. Tulianza ibada, tunaanza kuomba mpaka saa 1 za jioni. Hapa tulifika kama saa 1:30 hivi. Tunafika hapa tena tunaanza ratiba ya mkesha. Tunaanza kukesha. Saa 6 hivi na nusu hivi nasikia mlango koko koko. Nikasema sawa. Wale walionifuata nikaanza kuwauliza maswali, lakini ilikuwa ni shida kwa sababu ya uchovu. Ilikuwa si sababu ya kuwauliza maswali. Nikasema mbona hujamleta huko? Nikaamka nikavaa tena mara nyingine, nikakuta mheshimiwa amelala pale, anataka kuiaga dunia, anataka kwenda mbinguni haraka sana. Sema amina. Nikasema haiwezekani kwa sababu Bwana amekanyaga mara hapa, haiwezekana utaenda mbinguni kwa sababu muda wako bado haujafika. Jamani, amina kubwa. Kaomba na yeye Lakini sasa hivi unamuona yuko vizuri, yuko sawa sawa. Leo ni amina kubwa. Keti yuko sawa sawa. Nimefurahi sana kumuona tena katika kwenye ibada hii. Tumpe Yesu makofi. Jamani, amina kubwa. Nenda mrudi. Jamani, Bwana Yesu apewe sifa. Zaidi ya yote tuzidi kuombeana. Amen. Na tuzidi kuliombea kanisa imara Bwana. Mara hapa Bwana amejenga madhabahu yake na kulisimamisha jina lake, ili kila ajaye na kudondosha machozi yake apokee majibu yake kwa jina la Yesu. Sema amina kubwa. Naomba nije na ujumbe unaosema mamlaka. Amen. Mamlaka ya mtu wa Mungu. Muulize mwenzako matokeo. Amen. Ukipanga unategemea matokeo. Nikihubiri neno mamlaka, nataka mwisho wa kuhubiri ilete matokeo kwenye maisha yako, kwenye maisha ya watu wengine na wasio hapa. Sema amina kubwa. Mtu wa Mungu anatakiwa kuwa na ile mamlaka. Na ninapoongea neno mamlaka, sijui kama unanielewa. Jamani, amina kubwa. Sijui kama unanielewa. Mamlaka, mamlaka ni kuamuru kitu ambacho hakitaki kuondoka, lakini kwa mamlaka kinaondoka. Sema amina kubwa. Ndio maana ya mamlaka. Mamlaka ni kuamuru kitu ambacho kilikuwa kimegoma na hakitaki kuondoka, lakini kinaondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Moja meki nilipiga ngwara. Penzi umekataa kutoka, ninakutoa kwa jina la Bwana majeshi haya. Hii penzi ilikuwa pale kwenye meza, lakini sitaki iishi pale kwenye meza, na imekataa na imekangania. Sasa nimeamua kutumia mamlaka, leo pesa iko katika kwenye meza. Jamani, amina kubwa. Mwambie jirani yako, leo ni siku ya mamlaka. Leo ni siku ya mamlaka. Tunamwangalia mtumishi wa Bwana aliyekuwa anaitwa Elia. Sema Elia. Elia alitembea na kitu kinachoitwa mamlaka. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Sema amina, amina, amina. Alitembea na mamlaka, na mamlaka ya mtu wa Mungu kutumika sehemu sahihi. Sema amina. Mamlaka inayoiongea inatakiwa kutumika katika sehemu sahihi. Si kwamba kila mamlaka ulionayo inatumika kila sekta, inatumika kila maeneo. Mamlaka ya kimungu inatakika itumike katika sehemu sahihi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, mamlaka ikitumika sehemu sahihi inaleta matokeo. Allah, shangilieni Bwana kwa makofi makubwa na vigelegele. Mamlaka ya kimungu ikitumika katika sehemu sahihi inaleta matokeo. Hiyo mamlaka ikitumika katika sehemu sahihi inaleta matokeo. Sema amina kubwa. Na mamlaka ya mtu wa Mungu alionayo akitumia katika sehemu anayokwenda kutenda ni Bwana wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi. Haleluya! Sema leo nataka kuwa na hiyo mamlaka. Hebu nisome kitabu cha Wafalme, muda unabanabana kidogo. Nisome kitabu cha Wafalme 17:1, niwaonyeshe mamlaka ya mtu wa Mungu aliye hai. Mambo yako sawa? Mamlaka. Kenda gambe kigambo mukikwate mamlaka. Ogende no mukoma gwe mamlaka. Ndio, some mtumishi wa Bwana. Mwinjilisti asome. Wanapendeka kusomewa na mwinjilisti. Kwa sababu mwinjilisti akiwa anasoma, anasoma kama vile anahubiri. Lakini mwalimu anasema Elia, ali, aha, haleluya. Mwambie jirani yako, mbona unasinzia? Mwambie uwe makini, jicho lako limtazame mtu wa Bwana. Ndio. Sisi wa kusoma yuko Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Imwe.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2. Mungu akubariki.
Basi Eliya Mtishbi
Biblia inasema basi Eliya Mtishbi,
wa wageni wa Gileadi akamwambia
ndio Biblia inasema
Ahabu,
akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, endelea, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno.
kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye amesimama, hakutakuwa na wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu.
Piga Yesu makofi. Huyo ni mtumishi wa nani? Huyo ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa nani? Aliyekuwa anaitwa Eliya. Eliya alitembea na mamlaka, akamwambia mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu nani? Ahabu akamwambia, kama Bwana aishivyo, kwa miaka hii au kwa mwaka huu au kwa muda huu hapata kuwepo umande wala mvua yoyote. Hivi ni jambo la kawaida hilo? Ni jambo la kawaida. Anamwambia kwa miaka hii hapata kuwepo wala mvua wala umande. Hii ni mamlaka ya kawaida. Hii ni mamlaka kubwa, na hiyo ndio tunatakiwa kuibeba. Watumishi wa Mungu tunatakiwa tubebe kitu kinachoitwa mamlaka. Hata kutembea kishamba kishamba, tembea na mamlaka ya Roho Mtakatifu ikaweze kukomesha kila chochote kinachotesa maisha yako. Mamlaka. Unajua, ngoja nikwambie, tunateseka kwa sababu hatutumii mamlaka. Tunalia kwa sababu hatutumii mamlaka, lakini mamlaka tukiwa nayo tutakomesha mateso. Tutakomesha nini? Tutakomesha mateso. Unajua kuna kitu kizuri kutembea na mamlaka, mamlaka ya kimungu. Mapepo haya yanatembea na mamlaka, wachawi hawa wanatembea na mamlaka, lakini hapa tutembea na mamlaka ya Mungu wa Israeli, kwa sababu mamlaka ya Mungu ni zaidi ya mamlaka ya wachawi. Hello! Eliya akamwambia Ahabu, kwa mwaka huu hakuna mvua, kwa mwaka huu hakuna mande, hata maana hautatokea wala mvua haitatokea. Hii ilikuwa ni mamlaka ya kimungu anatembea nayo. Ndio maana nasema kwamba mamlaka ya mtu wa Mungu. Mwangalie mwenzako ulipo. Mungu anakuroga, mwangalie mwenzako ulipo, mshike mkono, mwambie hai, mshike usimwachie, alafu ulimuhire irisho kana wanarogwa nture. Jamani, amina. Mwangalie kama mwangalie, usiniangalie mimi. Kuna jambo nataka nikwambie ambalo Mungu amekusudia. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, huyo mtu uliyemshika mbona umemwachia? Unakwepana gari lako na mshahara. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu anataka tena. Endelea kumwangalia, endelea kumwangalia. Huyo huyo aliyemwangalia, hebu kamwambie tembea na mamlaka. Endelea kumwangalia. Mwambie wewe ninavyokuona, lakini kuanzia leo tambua mamlaka ulionayo. Hebu kanukuu kwa watumishi, kaangalie mtumishi wa Bwana, mtumishi wa Bwana Eliya. Mwambie hivyo, alisema hivi, kwa mwaka huu hakuna mvua, hakuna umande. Mwambie ndio maneno ya mamlaka. Sasa niangalie mtumishi wa Bwana uliyeko hai. Nataka nikwambie, Eliya akasema hakuna umande, hakuna mvua, akafunga kabisa. Ndio nataka nikwambie, kinywani kwako pawe na neno la mamlaka. Mwaka huu hakuna magonjwa, mwaka huu hakuna kifo, mwaka huu hakuna malaria, mwaka huu hakuna mauti, mwaka huu hakuna ukame. Tunasema kwa neno la mamlaka kwamba mvua zinakosa. Tunasema mwaka huu hakuna kosa mvua. Kabla kwa wale hakuna mfungu ya 10 wapigwe. Hiyo kwamba akasema nataka uombe, sitaki ukame kwenye shamba langu. Nikasimama pale nikamwambia, unasema nini? Ili niombe, ili akitenda useme nitafanya hili. Akasema najua nini mchungaji, kwenye shamba langu akitokea mvua Kitakachotoka ni fungu la 10. Wangapi ya? Mikono yako piga kwa Yesu. Inua mikono yako piga kwa Yesu. Nikakanyaga mara pale, lakini kuna matokeo yalitokea, kuna matokeo yalitokea, matokeo yaliyotokea yatokee kwako, yatokee kwako. Mwaka huu tunasema hakuna kifo kwako, hakuna mauti kwako, hakuna kaburi kwako. Inakemea makaburi, inakemea majeneza yamechosha maisha yako, yamechosha maisha yako. Wewe ni wakufiwa, hakuna kufiwa. Wewe ni wakufa, hakuna kufa. Kifo. Sema amina, sema amina. Mwaka huu hakuna kurogwa. Sema hakuna kurogwa, sema hakuna kurogwa, sema hakuna. Kakuta nyumba kuna wembe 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 wembe, ziwarudie kwa jina la Yesu mheshimiwa. Sema amina kubwa, sema sirogi, sema mwaka huu eyampere wayimuca umukono kora borokoke, eyampere wayimuca umukono yentamba kambira abantu bakagamba Eliya akagamba ikigambo kikaba kigumye, akagamba ati tiyariyo njura kandi enjura kekubura enjara yatera. Sema amina kubwa. Na mamlaka ya mtumishi wa Bwana haiangalii kitakachokwenda kutokea. Mamlaka ikichemuka inatoa maneno ya unabii. Halo, sikiliza, mamlaka ya mtumishi wa Mungu haiangalii ni kipi kitakachokwenda kutokea. Hapana, mamlaka ya mtumishi wa Mungu haiangalii utapata mateso kiasi gani. Mamlaka ya mtumishi wa Mungu ikienda mahali ambako kweli ni sahihi, inatenda sawasawa na neno la nabii. Sema amina kubwa. Mamlaka ya kimungu. Na ndio maana nataka niwaambie watu wa Bwana, msitake kutamkiwa mamlaka kutoka katika kinywa cha watumishi. Kuna mamlaka unaiangalia unaidharau, lakini kesho inakwenda kuleta matokeo kwa ajili yako. Jamani, amina kubwa. Mamlaka ya kitumishi, mamlaka ya mtu wa Mungu haiangalii ni jambo gani itakwenda kutokea, haiangalii ni madhara gani yatakwenda kutokea. Wewe ngoja nikwambie, Elia anasemaje? Hakuna mvua. Kwani tukikosa mvua si ni hatari? Lakini Elia anasema kuna mvua na anasema kuna umande. Wakati mvua ikikosa njaa inatuua. Lakini ona mamlaka haiangalii madhara, haiangalii kitakachokwenda kutokea. La msingi mamlaka itembee mahali sahihi. Jamani, amina kubwa. Sasa kama alitoa hii mamlaka, lazima mtumishi wa Bwana, unajua nataka niwaambie, waliokoka washirika wanajidharau, wanajua kwamba wachungaji ndio walio na mamlaka, na wewe una mamlaka, una uwezo wa kuamuru jambo na likaamrika kweli, una uwezo wa kutatua jambo likatatulika kweli. Kinachotakika ni kuokoka okumarayo. Halo, ekikwetaji na kurokoka kumarayo na kurokoka kesigaruhanga ukarebe mamlaka ukweli kutendea, lakini mpaka sasa mamlaka inatembea ya watu wa jijini. Biblia inasema watu wako wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hayasikii. Tumia mamlaka ikatende kazi. Benye kama gambiri mu tumesha kufa. Sema amina. Unafikiri wiki hii umetoka mara ngapi? Unafikiri hujatekwa? Sema amina kubwa. Unafikiri watu wanaokunja miguu hawataki watembee, wanakuwa na kusudi gani? Yaani wanakuwa na mamlaka ya kukunja miguu. Je, sisi tuna mamlaka gani? Tuna mamlaka gani? Tuna neno gani juu ya maisha yao wanaoturoga? Tuna mamlaka gani juu ya maisha yao wanao watoto wetu? Tuna mamlaka gani? Acha nikwambie mamlaka yako. Tamka kwa jina la Yesu. Aliyeroga maisha yangu, aliyeroga watoto wangu, watoto wake warogeke na wao, uchawi ukarudi kwao. Hiyo ndio mamlaka. Unatamka mamlaka. Aliyesema nife mwaka huu aanze yeye kwenye kaburi. Hiyo ndio mamlaka. Na hatutamki kana kwamba kuna madhara gani mbele. Madhara yatakayotokea wewe pamoja na Mungu wako. Sema amina kubwa. Mamlaka ya Elia ilikuwa ni kubwa, mpaka anasema hakuna mvua na hakuna umande. Ila mwisho akasema ila kwa neno langu, sio kwa neno la mtu mwingine la Isaya, Sio kwa neno la Yakobo, sio kwa neno la mitume. Na ndio maana nataka nikufungue kichwa leo. Yeyote akikutia chini marudi, hata maaskofu kutoka mbinguni, hata malaika kutoka mbinguni hawawezi. Ndio maana Elia akasema, ila itanyesha kwa neno langu. Chapia Yesu makofi. Haleluya. Neno lako ulilolitamka, kwa neno lako ndio litatengua. Kwa jina la Yesu, pokea upako, upako wa moto, pokea uwezo, uwezo wa moto, mwili wako upokee cheche za moto. Amka, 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 mikono yako. Umeishi bila kutambua mamlaka ulionayo. Naomba ubebe kitu kinachoitwa mamlaka. Mateso yanayotesa maisha yako mpendwa, naomba utumie neno mamlaka. Usiogope, mwambie Baba, mwaka huu sitaki kuona panya wanazunguka kwenye nyumba yangu. Mwaka huu sitaki kuona adui yoyote anashinda juu ya maisha yangu. Mwaka huu sitaki kurogwa. Mwaka huu nataka magonjwa yanayonisumbua yaishe. Mwaka huu nafunga lahana na mikosi. Unamwambia Mungu, mwaka huu sitaki kukukosea Bwana. Unamwambia Mungu, mwaka huu nataka mambo yangu yaende sawa sawa na mapenzi yako. Mwaka huu nataka kuinuliwa. Mwaka huu nataka kupandishwa. Mwaka huu magonjwa makubwa. Mwaka huu sitaki mauti kwangu. Mwaka huu sitaki watoto wangu kufa. Mwaka huu ninatamka, nisikilize kwa makini. Unajua kuna watu Mungu amenikabidhi, kuna watu Mungu amewatoa kwenye mikono yangu, kuna watu Mungu amekusudia kwamba niwaongoze, niwafikishe katika Kana, niwafikishe katika mlima, niwafikishe katika ambako Mungu amekukusudia tufike mpaka Kanaani. Hao ndio nataka niwatamkie watu Mungu aliyenipatia. Sitaki kuzika mwaka huu. Sitaki kuzika mwaka huu. Sitaki kuzika kwako. Sitaki kifo kwako. Sitaki matenti kwako. Sitaki sufuria za jumuiya. Sitaki matenti ya jumuiya. Sitaki yasimame kwako. Sitaki michele ije kwako. Sitaki ng'ombe aje kwako. Nataka kwa jina la Yesu kwenye familia yako ukaishi kwa neno la Bwana mpaka kifo cha Yesu kitakapokuja. Matenti ya nini kwako? Nishangaa kuona mtu mmoja anasema, nimechanga michango mingi, nimechangia ng'ombe, lakini mimi kwangu hata ng'ombe mmoja hajawahi kuja. Unataka ng'ombe aje kwako? Changia watu wengine wale, wachangie wachawi na wabaya. Ng'ombe ziende kwao, sio kwako. Na kuombea kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa Mungu, inua mkono wako na kutamkia unabii huu na kuambia mwaka huu sitaki kuzika, sitaki, nakataa, sitaki, nakataa mtoto wako kuliwa. Ngoja nikwambie jambo. Kuna kijana mmoja ambaye ametabiriwa jana, wakamwambia kesho tunakula nyama yako, kesho tunashughulikia nyama yako. Nikamwambia mtumishi wa Bwana, ndio wamesema kesho wanakula nyama yake, lakini mtoto mwache hapa. Akamwacha hapa. Leo umekucha, mtoto hajafa, mtoto yuko hai. Maana yake nakataa. Huu ni unabii. Mwaka huu na siku ya leo hakuna nyama ya mtu kulika hapa. Mwaka huu na siku ya kesho hakuna mtu kufa. Mwaka huu hakuna ajali. Mwaka huu hakuna mauti. Mwaka huu hakuna naongea tena kwa jina la Yesu. Ya natangaza moto juu ya maadui zako. Piga hatua yako, sogea madhabahu, kama madhabahu kabisa. Kuna kitu Mungu anataka tena.